Na lengo kuu kwa Simba ni kutengeneza mashabiki kindakindaki wajao, na mashabiki hawa wapo ambao wanajitengeneza wenyewe naturally, lakini wapo ambao lazima ufanye kazi ya kuwatengeneza. Kwa hiyo Simba nataka kutengeneza hizo mbegu kwa mashabiki hawa ambao wako shuleni, hasa mashabiki wadogo, waanze kuifahamu Simba, waanze kuipenda Simba, waanze kuijua Simba Sports Club. Na ili uweze kufikia huko, manake ni kwamba lazima uwafate katika maeneo yao, waambie kuhusiana na Simba, waonyeshe bidhaa za Simba, wakuwe wakiwa wanajua kwamba kuna Simba Sports Club. Hii leo kuna shabiki wa Simba ambaye hajawahi kununua jezi katika maisha yake, na sio kama hana uwezo, ni kwamba hajui tu utamaduni huo, hajawahi kuona utamaduni huo, lakini ni shabiki wa Simba. Sasa kuepusha kuwa na mashabiki wa sampuli hiyo, ni lazima turudi shuleni tuanze kuwaandaa mashabiki wetu. Yupo shabiki wa Simba ambaye yuko Dar es Salaam lakini hajawahi kwenda Benjamin Mkapa kwa sababu tu katika makuzi yake yote hajawahi kuambiwa na mtu yoyote kuhusiana na kwenda uwanjani. Sasa kuepusha kuwa na mashabiki wa hivyo baadaye, ndio maana tunawafuata shuleni wanafunzi, tunawapeleka uwanjani waanze kuzoea maisha ya uwanjani, maisha ya kwenda uwanjani. Na Waswahili wanasema wazi kwamba samaki mkunje angali mbichi. Kwa hiyo tumeamua kuwakunja samaki hawa ili wafahamu kuhusiana na Simba Sports Club. Baada ya kueleza hayo, sasa tumpe nafasi mkuu wa program za vijana Patrick Rweyemamu, naye atueleze kwa uchache tu juu ya umuhimu wa jambo hili. Baada hapo twende tukawape zawadi watoto wetu na back to school inakuwa iko live mtaani. Meneja, karibu.
Asante, asante. Siwezi kuwa na mengi ya kusema kwa sababu CEO na msemaji wa kimataifa wameshaongea. Lakini kifupi nadhani lengo kuu vile vile ni ufahamu wa sasa. Unajua sisi wakati tunakuwa viwanja vya michezo navyo vilikuwa ni vingi. Sasa hivi imetokea changamoto kubwa kutokuwa na viwanja vya michezo. Sasa inaelekea kufanya vijana wengi na watoto wengi wakose mvuto wa kuwa na hamu ya kushiriki kwenye mpira wa miguu. Kwa hiyo mojawapo ya lengo ni kuwalazimisha na kuwapa ufahamu vijana na watoto wetu wawe na ukaribu na kuwa na hamu.
Kueleza kinaga ubaga juu ya dhana nzima ya back to school, lakini tuko naye mkuu wa program za vijana kutoka Simba Sports Club ndugu Patrick Rweyemamu. Nyote mnakumbuka tukiwa katika ukumbi hapa hapa tulitangaza juu ya kuanza kwa program za vijana, na tayari program hiyo imeshaanza ikisimamiwa na kuratibiwa na Patrick Rweyemamu akiwa kama mkuu wa programu hizo. Lakini tunaye mkuu wa fedha kutoka Simba Sports Club ndugu Ahmed Abdullah, naye tuko naye hapa kuonesha ni kwa namna gani tumedhamiria kufanya makubwa kuhusiana na programu hii ya Back to School. Tuko na washirika wetu kutoka benki ya NMB. Nakumbuka vile vile pale Kawe tulianzisha kadi kwa ajili ya mashabiki wetu wa Simba, na kwenye kadi hizo tuna kadi za watoto ambazo zinatolewa na benki ya NMB. Kwa na wenyewe wako hapa kwa ajili ya kuhanikiza jambo hili kubwa la Back to School. Lakini vile vile tuko na Sunderland the only one ambaye ni mzalishaji na msambazaji wa jezi za Simba Sports Club. Na safari hii tunaona tumekuwa na jezi bora, jezi nzuri, jezi za kipekee ambazo watoto wa Simba wanaweza kuvaa na kupendeza chini na juu. Sasa kuhusiana na program nzima ya Back to School, nimpe nafasi hii mtendaji mkuu wa klabu ya Simba ndugu Imani Kajula atueleze kinaga ubaga nini kimo ndani yake kwenye hii program nzima. Karibuni.
Asante sana Ahmedally.